Abe? Abe? Nianze. Iyenga. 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 Haya, nashukuru. Kija aonekane eh? Na mtazamaji wa Abood TV, nikukaribishe kwenye kipindi chako kizuri kabisa, kipindi cha Fashion Time. Hii ni season 1 na tuko kwenye episode kadhaa kadhaa ambazo tunazidi kukuletea wewe mtazamaji wetu wa Abood TV uweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo tunakuletea kupitia hapa kipindi cha Fashion Time. Leo bwana, tunataka tuangalie majukwaa tofauti tofauti ya mamisi ambayo yameweza kufanyika, maana tunakwenda kuelekea kumpata Miss Tanzania 2021. Ni nani atakayekuwa Miss Tanzania 2021 hatujui, ambapo tunajua kabisa kwamba nimefikia miaka 70 ya kutimiza. Ni miaka 70 ambayo imetimizwa mtazamaji. Kuna deki. Cut off. Nimezingua. Unisamee. Uhali gani mtazamaji wa Fashion Time, karibu kwenye kipindi chako pendwa kabisa, kipindi kinachokuletea wewe ujuzi wa sanaa mbalimbali za kazi za mikono, ambapo tunakuletea wajuzi tofauti tofauti, wachoraji, vinyago, yani watu tofauti tofauti wanaojuza masuala mazima ya sanaa na urembo na sanaa kiujumla za mikono. Haijalishi ni kazi ya aina gani, tunakuletea hapa kupitia kipindi chako kizuri kabisa cha Fashion Time Abood TV. Kama kawaida tunakuletea vitu vizuri zaidi. Jina langu mimi ni Rebecca William, na siku ya leo bwana mtazamaji wangu, ninakuletea vitu ambavyo vinazidi kuendelea na majukwaa ya kumtafuta mrembwende ili kuweza kuelekea kumpata Miss Tanzania 2021. Hatujui ni nani atakayewania, lakini kuna baadhi ya mikoa imeweza kutoa washiriki wao. Basi tutakwenda kuangalia majukwaa tofauti tofauti na mikoa ambayo imeweza kuwatoa tayari washiriki wao, ikiwa mkoa wa Kagera imeweza kumtoa mrembwende mzuri kabisa, ikiwa mkoa wa Mbeya, mkoa wa Dodoma, Morogoro, yani wameshatoa wawakilishi na bado wanazidi kutoa mikoa mingine wawakilishi. Tukumbuke kwamba tunasherehekea miaka 70 toka Miss World ianzishwe duniani. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba happy anniversary na happy birthday Miss World elfu mbili, Miss, happy birthday Miss World Organization. Na kama tunavyomwona huyo dada hapo ni mrembwende ambaye yeye ni Miss anayemalizia muda wake mwaka huu 2021. Kwa hiyo tunapoenda kumtafuta Miss World 2021 mwaka huu, kwa hiyo huyu dada Tonian Sign anakwenda kutoa taji kwa ajili ya Miss mwingine. Je, Lugumisa ataweza kutuwakilisha? Hatujui. Hebu ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu hiki cha Fashion Time, bila kusahau kwenye vipengele vile vya dondoo za urembo pamoja na DIY. Tutakwenda kukujuza mengi zaidi. Usitoke kwenye runinga yako. Mimi Rebecca William, kwa nami. Yeah. Woo. Miss Morogoro imepita. Miss Kagera imeshtushapata mrembwende. Hebu tuangalie ni maandalizi ya Miss Kagera jinsi yalivyokuwa. Kiukweli nikiwa kama mmoja wa watu ambao wanafuatia vitu vya mambo ya urembo, tanashati na mitindo, ninaweza kwanza kupongeza jukwaa hili la Miss kumpata Miss Kagera 2021, kwa maana walikuwa wamejiandaa kinoma noma, yani kuanzia kambi jinsi walivyokuwa, kuanzia zawadi kwa maana mshindi ameweza kujishindia gari ya thamani ya milioni 18, ambapo ni tofauti na mikoa mingine. Tukiangalia mkoa wa Mbeya kuna zawadi ambayo alikuwa nitakuja kukujuza ni zawadi gani. Tanga pia tumeweza kumwona mrembwende. Hebu kwanza tukaangalia jukwaa hili la Miss Kagera na mpaka kumpata mrembwende namba 1, namba 2 na namba 3. Huyu hapa Miss Kagera namba 1, namba 2, namba 3. Tunaweza kuangalia maandalizi yao yalivyokuwa, maana bwana wasanii wakubwa waliweza kuperform. Hivi unajua kwamba kuna baadhi ya majukwaa wasanii hawakuweza kuperform, sijui ni kwa nini. Tutakwenda kukuelezea ni kwa sababu gani hawakuweza kushiriki. Hii ni kutokana na management au kutokana na nini, lakini pongezi zaidi kwamba ziende kwa Miss Kagera 2021. Hebu tukaangalia kuanzia maandalizi yao mwanzo hadi mwisho, kwa maana alikuwepo msanii Zuchu aliperform pale, alikuwepo Woz aliweza kuperform pale. Yote hii kuifanya mkoa wa Kagera kuweza kusimama na kuweza kusupport tasnia hii ya masuala ya urembo, tanashati na mitindo. Hebu tukaangalie. Ama kwa hakika Miss Kagera Zuhura Abdul ndio aliyekuwa mwakilishi, na kweli ukiangalia kuanzia mavazi jinsi alivyokuwa, yani jinsi muonekano wake, alistahili kuwa Miss Kagera kwa maoni yangu, kwa macho yangu jinsi alivyoona. Na kiukweli kabisa niseme pongezi sana kwa management nzima na idara nzima ambayo imesimamia kuhusiana na Miss Kagera, kwa maana kuanzia jukwaa organization yao ilikuwa vizuri, zawadi Miss kweli alipokea zawadi na alifurahi, tofauti na mikoa mingine, kwa maana ukiangalia Miss Morogoro ni tofauti na Miss Dodoma, ni tofauti na Miss Tanga. Kwa nini hizi zinatokana na nini? Miss Tanzania mwaka huu ina nini? Zawadi gani na itaweza kumpatia Miss Tanzania? Mimi na wewe hatujui, kwa maana yote tutakuletea hapa kwenye Fashion Time ya Abudi TV. Endelea kuwa nami kwa maana tutakwenda kuangalia Miss Tanga ambaye haya mashindano yanasimamiwa na mmoja wa wachezaji filamu nchini Tanzania. Huyu ni nguli, ni Chuchu Hans ambaye yeye anatokea katika mkoa wa Tanga, ambaye yeye aliweza kulisimamia hili jukwaa na alimpata mrembwende. Hebu tukaangalia kuanzia usahili ulivyokuwa, alafu mashindano yake, na tukapate kumsikia Miss alivyoshinda na anajisikiaje na alisemaje kuzungumzia kuhusiana swala zima la zawadi. Jukwaa bwana, jukwaa la Miss Tanga lilikuwa limejipanga. Kwanza ukiangalia, kwanza tukianza kuangalia kwanza kwenye MC. MC alikuwa Dida, huyu ni mtangazaji nguli nchini Tanzania, tunamjua mama wa mipasho. Tukija kuangalia kwa Ruby, yeye alikuwa kama mwimbaji mtumbuizaji kuweza kuwashawishi watu kuweza kujaa kwa wingi siku hiyo ya kumtafuta mrembwendo wa Miss Tanga ambaye atakayeweza kuwakilisha mkoa wa Tanga kwenye Miss Tanzania. Mwisho wa siku tukampeleka Miss World 2022. Aha, bila kumsahau majaji bwana, alikuwepo mwimbaji mwanamuziki Lulu Diva, alikuwepo Haji Manara. Unajua kuna vitu ambavyo vilikuwa nilikuwa najiuliza mwenyewe, Haji Manara na Miss na masuala mazima ya ulimbwende, alafu Lulu Diva na masuala mazima ya ulimbwende akawa judge. Mimi siwezi kusema mengi kwa sababu yeye Chuchu aliona kwamba wanafaa mpaka akampata Miss huyu Miss Tanga 2021 ambaye yeye alikuwa ni Glory Luwanga. Jina lake anaitwa Glory Luwanga. Hebu tukamsikie anasemaje na alikuwa anamwogopa nani kwenye mashindano hayo. Huyo hapa Glory pamoja na washindi walioshiriki na kushinda nafasi ya pili na ya tatu. Na mtazamaji, tumeona baadhi ya majukwaa Hayo mawili, Miss Kagera pamoja na Miss Tanga pamoja na Miss Mbeya ambapo huyo mshiriki ambaye alishinda Miss Mbeya, ni pongezi sana kwa mzazi kwa maana ameweza kumsupport binti yake baada ya kuibuka kuwa mshindi Miss Mbeya. Mama yake aliweza kumzawadia zawadi ya gari la kutembelea. Sio mzazi tu unampa support mtoto hongera, lakini uonyeshi ile hongera yako ina maana gani. Pongezi sana kwa mshindi wa Miss Mbeya na zawadi hiyo. Hebu tukaangalie jinsi ilivyokuwa na maandalizi yake mwanzo hadi mwisho, utofauti wake. Kiukweli jukwaa lilikuwa limefanya kazi yake vizuri. Na mtazamaji, kuna baadhi ya majukwaa kiukweli, kuna baadhi ya majukwaa yalifanya vizuri yakiwemo kama hayo ambayo tumetoka kuyaangalia, lakini kuna majukwaa ambayo hayakukaa sawa sawa. Nikisema hayakukaa sawa sawa, ina maana kuanzia management, judges, zawadi, mavazi, kambi and everything. Hebu tukaangalie Miss Dodoma jinsi ilivyokuwa kuanzia mwanzo organization yao mpaka mwisho. Kiukweli tukiangalia kwenye swala zima la mavazi ya ubunifu kwa Miss Dodoma, kama unavyoona mtazamaji wangu hapo, hawakutendea haki. Yaani mbunifu, ina maana kwamba madesigner katika mkoa wa Dodoma kulikuwa hakuna mpaka hawa washiriki wanaokwenda kuwakilisha tukio kubwa la nchini Tanzania, especially Africa, especially dunia, kwa sababu huwezi kumpata Miss World bila kuanza kumpata Miss mkoa wa ambao wanakwenda kuwakilisha katika Miss Tanzania. Hebu angalia mavazi hayo, ni kweli yanastahili? Utasema kwamba nimesema vile vilivyo. Hebu tuangalie washiriki, ni kitu gani kilichowafanya wakose confidence ya mavazi yao? Hebu angalia mavazi ya Miss, kuanzia mshiriki namba 1, washiriki wote. Mwisho wa siku tunakuja kumpata mlimbwende huyo hapo ambaye anawakilisha Miss Dodoma 2021, ambaye huyo atatoka kwenda kuiwakilisha Miss Tanzania. Tukianza na kwenye mavazi, kiukweli dole langu linakwenda chini. Kwa sababu gani? Ukiangalia hii nguo ni nguo ishapitwa na wakati. Yaani hizi ni fashion ambayo haiko kwenye 2021. Iko kwenye 2006, 2007, 2008 ndo tulikuwa tunawaona walimbwende wakivaa hizo. 2010 na elfu mbili, mwisho 2010 niseme. Ndo mavazi hayo, lakini tuko 2021 analog. Jamani, tunashindwa kuwavisha vizuri, kuweza kuwakilisha vizuri katika mkoa wetu wa Dodoma. Madesigner mkoa wapi wa mkoa wa Dodoma? Alafu then mnashiriki kwenye Swahili fashion mkionyesha mavazi mazuri, lakini mnashindwa kuwastili mamis wenu wa mkoa wanaowakilisha, especially wanapovaa vazi lako, kwa sababu anakutangaza wewe, anatangaza kazi yako, alafu na yeye anaiwakilisha vizuri mkoa wake. Mlikuwa wapi madesigner kutoka mkoa wa Dodoma? Kiukweli mlituangusha. Management nayo kwenye upande wa zawadi iliangusha, haikuwamba sana, yani haikusikika sana kama Miss Kagera, kama Miss Tanga, kama Miss Mbeya, Miss Kilimanjaro. Yani watu walipendeza kiukweli, yani kuanzia A mpaka Z, kwa sababu ya performance wasanii waliokuwa wamewalika, ya ukumbi, wageni waalikwa, wadhamini. Turudi, tumetoka kuongea kuhusiana na Miss Dodoma, tunarudi hapa mkoani Morogoro ambao ilifanyika Miss Morogoro, tukaweza kupata wawakilishi, ambayo hii ilifanyika katika ukumbi wa Oasis mkoani Morogoro hapa hapa mjini. Tulipata walimbwende na walimbwende walishiriki, lakini pia nayo iliangusha. Iliangusha kivipi? Kwa swala zima la jukwaa. Jukwaa halikuendana na tukio, kwa sababu ukizungumzia Miss mkoa fulani ni kitu kikubwa, na maana mkuu wa mkoa pale anahusika, mbunge anahusika, kwa sababu anawakilisha ulembo na kutangaza mkoa kupitia taji ambalo atakaloweza kulivaa na kuweza kushinda. Lakini tukiangalia kwenye Miss Morogoro, kuanzia Miss namba 1, Miss namba 2, Miss namba 3. Miss namba 1, angalia jinsi alivyokuwa. Miss namba 2, angalia dress code. Miss namba 3, angalia Na tukiangalia na tukiweza kuangalia vizuri kiundani jukwaa lao kabisa, ya to be honestly, jukwaa lenyewe halikuweza kuwa lile jukwaa ambalo tunalolifikiria kama majukwaa mengine. Tunakwenda kwenye Miss Tanzania, si ndio? Kwa kama tunakwenda Miss Tanzania inabidi tuendane na vile vitu. Ukumbi sawa, walifuata kanuni za COVID-19 za watu kukaa mbalimbali, lakini angalia jinsi watu walivyokuwa wachache. Ina maana kwamba organization ya Miss Morogoro ilikuwa haiko. Ina maana kwamba wadhamini hawakujitokeza kwa wingi. Means kwamba Miss Morogoro na Miss Dodoma watu sio kwamba kusema kwamba naweza kusema kwamba walikurupuka. Nikiwa kama mmoja wa watetezi, nikiwa kama mmoja wa waongeleaji, nikiwa kama mmoja wa wawakilishi ambao tunaleta vitu vya urembo sana na mitindo hapa kwenye kipindi cha Fashion Time, kuelezea na kuwajuza Watanzania wanaotutizama kiukweli, jukwaa halikuamba la Miss Morogoro, Miss Dodoma halikuamba. Mtazamaji utasema kwamba naongea mengi sana, hebu tuende tukaangalie na kuangalia mwenyewe kuweza kujifunza na kuona je, nachokiongea ndicho au sicho. Hii hapa Miss Morogoro 2021 ambapo tulipata mshindi anayekwenda kwa jina la Regina. Miss namba 1, ni namba 2 na namba 3. Hebu tuende tukaangalia jinsi ilivyokuwa. Mmenikera. Okay, mtazamaji wangu, natumaini umeweza kuona wawakilishi wa mikoa mbalimbali watakaoweza kuwakilisha Miss Tanzania 2021 katika mikoa tofauti tofauti. Walimbwendo wako wengi kiukweli, wanavutia kwa staili zao. Cha msingi tuweze kuwa support na tuweze kuwapa moyo kule wanakoenda kushiriki, kwa maana wanakwenda kuwania taji la Miss Tanzania kuweza kuwakilisha Tanzania ndani ya nchi yetu ya Tanzania na nje ya nchi ya Tanzania. Support zitoke sana, na pia tuweze kutoa kipaumbele wabunifu wa mavazi. Jamani, huu ni wakati wenu wa kuweza kujitoa sasa, kuweza kutangaza mavazi yenu, kuweza kutangaza kazi zenu kwa washiriki wa mikoa tofauti tofauti. Tumeona kuna mikoa ilobolonga, kuna mikoa ambayo ilofanya vizuri, basi ile ilobolonga, madesigner mnatusikia, mnatuangalia, embu tuweze kusupport hii kazi, kwa sababu unaweza kujitolea mavazi yako mawili matatu ukawavisha washiriki kutoka ambao wameweza kutoka ndani ya mkoa wa Morogoro, ndani ya mkoa wa Dodoma, ndani ya mkoa wa Tanga, Singida, whatever, lakini wakaonekana the best, kwa sababu muonekano wa nje unambeba mshiriki wako. Anapokuwa amevaa haendani na shindano, kiukweli tayari majudges wanaweka dole gumba chini, kwa sababu hajaendana. Mtu akimwangalia kuanzia appearance juu mpaka chini, she's looking good, lakini nguo nothing. Hebu tujitokeze kwanza tuweze kusupport kazi kwenye mashindano haya ya kuweza kumtafuta mrembo wa Miss Tanzania 2021 2022 mwaka huu na mwakani atakayetuwakilisha. You never know, anaweza kutokea katika mkoa wako wewe ambaye designer umejipanga. Hebu jipange, usiangalie kupata pesa bali angalia kuinvest kwanza, ili kusudi wateja waweze kuja kupitia mshiriki wako wa hivyo. Kingine, kwa wale ambao wanashikilia majukwaa haya, support mtoe, mpende kukamata mawazo ya watu wa nje, msikae na mawazo hasi mkasema kwamba nyinyi you are the, kwa sababu mmekabidhiwa jukwaa basi yes, sisi ni sisi. No, ushauri, kuna watu ambao walikuwa wameanza, waliopita, ambao wanahusika na masuala ya urembo, tufuate ushauri wao, tuone wanatusaidiaje, na ushirikiano ndo kila kitu. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Na kuacha na hiyo, mtazamaji wangu, hebu tuende kwenye dondoo za urembo, ambapo leo ninakuletea ni namna gani ya kuweza kusugua na kutoa magaga au wale walioharibika na ngozi inayobanduka kwenye miguu yao. Twende tukaone kwenye dondoo za urembo zinasemaje na unawezaje kutoa magaga yako. Mimi ni Rebecca William, niko hapa kukuletea mambo mazuri zaidi. Hii ni Fashion Time ya Abudi TV, usiondoke kwenye TV yako.
Okay, natumaini mtazamaji umeweza kujifunza zaidi kuona hicho kifaa kinachoweza kutoa magaga. Kumbe sio lazima usugue, bali kuna kifaa maalumu ambacho unaweza kutumia kama tulivyoona hapo na kujifunza zaidi kuweza kutoa kusafisha miguu yako. Kinge tumeambiwa tusipende kuvaa viatu kwa muda mrefu. Tumeweza kuambiwa kuvaa soksi zilizo hazijakauka unavaa. Mwisho wa siku magaga, ngozi inakuwa ngumu, wakati mwingine inakuja kuleta fungus, unapata madhara hayo. Moja kwa moja mtoto kwanza tukaangalie kwenye DIY today. DIY today bwana, nataka nikuonyeshe namna gani ya kutumia rasta yako kuweza kutengeneza wigi ambalo umeona kama hichi kibanio changu nimetumia rasta, sijatumia weaving bali nimetumia rasta. Unataka kujua ni namna gani unaweza kutengeneza kibanio chako au wigi lile la kuvaa. Kuna weaving na wigi, lakini leo nakuletea namna gani ya kutengeneza wigi lako la kuvaa afu kuonekana maridadi, mtoto wa kike ukapendeza vizuri kupitia rasta yako shilingi 1000 tu dukani, ukapendeza zaidi. Hebu tukaone kwenye DIY leo tuna lepi. Okay, mtazamaji wangu, natumaini umejifunza vya kutosha zaidi kupitia kipindi chako hiki cha Fashion Time, kwa maana nimekujuza vitu vingi. Mwanzoni tumeweza kuangalia majukwaa tofauti tofauti ambayo yameweza kutokea ndani ya mkoa wetu wa Morogoro, nje ya mikoa yetu ya Morogoro, na pia kwamba kumbe tunasherehekea miaka 70 ya kuanzishwa Miss World. Kama tunavyoona lazima tuanze kwenye Miss mikoa, alafu tuje kwenye Miss Tanzania, tutoke kwenye Miss Tanzania tunaingia kwenye Miss World. Imetimiza miaka 70 tangu kuanzishwa kwake kwa Miss World duniani. Pia tukaona majukwaa, tukaona watu walivyopendeza, zawadi, kuna watu waliumia, baadhi ya mikoa walifanya vizuri, kuna baadhi ya mingine iliharibu. Lakini pia kwenye dondoo za urembo tukaangalia namna gani ya kuweza kutoa magaga, kusugua magaga, kusafisha miguu yetu, na bila kusahau kwenye DIY tumeweza kujifunza namna gani ya kuweza kutengeneza wigi letu au kibanio ambacho mimi niko nacho hapa, nimekivaa, mtoto wa kike, nimependeza kama mnavyoniona, si ndio? Usione wivu mamangu, kwa maana nimekuletea hapo, unaweza kujifunza mwenyewe. Na kama utaona kwamba imekupita kipindi hiki, tuko on YouTube kwenye social media zetu at Abood Media TZ, Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Subscribe ili uweze kupata kile ambacho sisi tunakipost, kile ambacho sisi tunakuletea wewe mtazamaji wangu. Ulikuwa nami mimi Rebecca William, nikutakia utazamaji mzuri kutoka hapa Abood TV. Bye bye.